Msanii Billnass leo ameweza kuandika ujumbe ambao umeweza kuwashtua wengi, na ujumbe wake kuna kitu fulani ambacho analenga. Ngoja nikusomee, lakini kabla sijaanza, mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Ni kwamba Billnass leo ni kama dakika 46 zilizopita aliweza kuweka ujumbe wake katika ukurasa wake wa Instagram. Alianza kwa kusema kwamba tatizo kwenye maisha hakuna kumaliza ama kuyaweza mpaka siku unazikwa chini. Jiulize ni watu wangapi umewahi kuwajua walikuwa maarufu mpaka ukadhani wamemaliza, lakini leo huyakumbuki majina yao kwa ukubwa huo. Je, ni wangapi walikuwa na biashara zilizoshamiri na leo wamefilisika? Wangapi walikuwa na nguvu kiasi cha kuona hakuna anayemuweza, lakini leo hawana tena? Wangapi walikuwa na nyumba ama gari za kifahari na leo hawana hata kimoja? Hakuna utajiri mzuri kama kuishi na watu vyema. Hata uwe na pesa kumzidi Bill Gates, bado hutaweza kuibeba maiti yako wala kujizika mwenyewe. Hata uwe maarufu kumzidi Michael Jackson, bado utahitaji watu. Ukiwa mwizi utawaibia watu. Ukiwa mwimbaji utawaimbia watu. Ukiwa mhubiri utahubiria watu. So, heshimu sana watu. Hakuna dunia bila watu. Hayo ni maneno ya Billnass, ni ujumbe ambao ni mzito kweli kweli. Ukiona hapa anaelezea ni jinsi gani ambavyo unaweza kuishi vizuri na watu. Fahamu kabisa kwamba kuna watu walikuwa na nguvu na umaarufu, walikuwa na mali, pesa, lakini hivi leo maisha yao yako tofauti. Lakini pia anasema kwamba hata ufanyeje huwezi kujizika. Unaona? Na hakuna ambaye ameweza kumaliza maisha. Maisha yanamalizwa pale unapofukiwa chini. Ndio maisha au ndo tafsiri inayotafsiriwa na wengi, na yeye Billnass ametutafsiria hivyo. Lakini pia amesema kwamba hakuna utajiri mzuri kama kuishi na watu vyema. Ni somo zito sana kwa upana, kwa sababu maneno yake sidhani kama atakuwa ameandika tu ili mradi. Kuna kitu ambacho anakilenga Billnass. Kusema kwamba hakuna utajiri mzuri kama kuishi na watu vyema. Ukiishi na watu vizuri basi utaishi vizuri. Na pia anasema kwamba hauwezi kujizika. Unaona? Lakini kingine ni kwamba Billnass sijajua nini anamaanisha, lakini ndio kitu ambacho ameweza kuandika kwenye kurasa wake wa Instagram. Lakini lengo ikiwa ni kwamba watu waishi kwa heshima, waheshimu watu wengine. Sasa hii kitafsiri kwa wale wadaku na wale wafuatiliaji wa habari za wasanii, inaonekana hapa kuna mlengwa. Na mlengwa huyu bwana hatoki mbali, ni hapa 255 Tanzania, na imani kabisa atakuwa na mlenga bidada Nandy. Ninasema hivyo kwa sababu kuu moja, kwamba itakuwa na mlenga Nandy kwa sababu inasemekana kwamba gari alilonalo Billnass amenunuliwa na Nandy. Maisha ambayo sasa hivi Nandy nani Billnass anaishi ni kwa pesa ya Nandy. Na tunaona hata Juma Lokole ashasema kabisa kwamba Billnass hawezi kuwa na mahusiano na Nandy, hafai kabisa hata kidogo kuwa na Nandy kwa sababu hana muonekano, hana pesa, hana mvuto, na pia hata ndoa haiwezi hata kufungwa. Kuna wengi walisema kabisa kwamba Billnass pamoja na Nandy hawawezi kufika mbali, lakini pia tunaona wana survive, wana struggle, lakini sasa hivi hatujaona tamko kutoka kwa wote wawili, lakini tunaona kama Nandy kama anaashiria ashiria hivi kwamba ni kwamba maji yamezidi unga, wameshindwana na kila mmoja anaenda kivyake vyake. Sasa unajua mtu akipata tatizo kubwa always unaanza kuona anaanza kutoa inspiration words, anaanza kutoa maneno ya kutia moyo, anaanza kutoa ushauri. Ndio sampuli. Kuna watu wengi sana wanafanyaga hivyo, sampuli ya Billnass kwamba mambo yamezidi kuwa mabaya huko au vipi, tunaona anaanza sasa kuleta maneno fulani, labda Pengine atakuwa na kitu ambacho anacho moyoni. Lakini ndio tafsiri ambayo na imani utakuwa umeielewa. Sasa Shilole akaja kumwambia hapa Billnass na kusema world nenga, yani neno nenga, yani akimaanisha Billnass. Akasema kuna watu wanahisi watajidhika, wanapenda kuabudiwa hao. Sasa huyu naye Shilole anasema kwamba kuna watu ambao wanahisi wanaweza kujizika na wanapenda sana kuabudiwa. Sasa hapa Shilole hili dongo linaonekana kabisa kuna mtu fulani anamlenga, na kiukweli inaonekana kabisa kwamba kuna mtu ambaye anamaanisha kwamba ndio huyu ambaye anapenda kuabudiwa, na pia anahisi anaweza akajizika. Sasa ni kwamba hapa bwana, watu wameonekana kabisa kwamba kumtaja Diamond. Wanapenda sana kumtaja Diamond kwamba ndio yeye ambaye anapenda sana kuabudiwa. Ngoja nikusomee, kuna vitu fulani hapa nimeviona. Mbona akasema mbona kama unamlenga Diamond. Mwingine anasema kwamba wa kwanza domo wenu. Du. Domo akimaanisha Diamond. Mwingine anasema ukweli wasema domo mpake wanaume wenzake wanamwahidi kumzalia. Yaani huyu inaonekana kidogo Kiswahili hawezi kuandika, lakini anasema kwamba ukweli ni Diamond mpaka wanaume wenzake wanamwahidi kumzalia, akimaanisha Baba Levo. Unaona? Kwa hiyo story imezaa story nyingine. Mwingine anasema kwamba dongo la Wasafi. Mwingine anasema we na wewe andika taratibu, ona unatutukana. Mwingine anasema sasa vifumbo vyako si umseme tu Diamond. Aya, mwingine anasema kwamba kwa hiyo wewe ndo umemuona Nasibu tu sio? Acha ubwege. Mwingine anasema kwamba Shilole sasa sana tu dada Shishi, halafu Shishi saizi acha kuwashobokea wale watu wanapenda kuabudiwa sana. Tatizo mnawanyenyekea, mnaogopa kukosa show au interview. Kama Shishi nyimbo zako zinapigwa sana Clouds kuliko huko mnako kuabudu. Hata watu wa Clouds tunaona kama wana ushirikiano na wewe. Ushakuwa maarufu sana kama kuwa kama Wolper saizi yupo kivyake na Shobo, nisamee kama nimekuuzi. Ndiyo maneno ya huyu shabiki. Sasa Rosarina pia akaja kuweka hapa ujumbe wake unasema kwamba akaweka mia, maana yake mia mia, yani ana support maneno ya Billnass. Mwingine hapa ni Nandy akasema karibu tena. Haya, amemkaribisha tena. Huyu ni Nandy, itakuwa ni Nandy ambaye ni shabiki, sio Nandy halisi. Akasema karibu tena, maana yake anamjibu Nasi karibu tena. Haya bwana. Mwingine akasema kwamba au umeamua kuokoka Billnass. Itakuwa ameanza kuokoka Billnass. Mwingine sema nakubali nenga mshua. Kwa hiyo hayo ndio maneno katika ukurasa wa Billnass, akimaanisha kwamba kuna watu ambao wanapenda sana kuabudiwa na vitu kama hivyo. Hata uwe na pesa, hata uwe na umaarufu, lakini ishi vizuri na watu. Je, na wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.